Mwijaku kuja hapa kama yeye mwenyewe alishasema amekuja mwenyewe na alisema tuweke polisi tuweke nini.
Na mimi ndo nilomuombea.
Mimi nilijua ataogopa, lakini kweli nimefika pale tumemkuta pale saa 1 asubuhi.
Eh.
Saa 12 sio saa 1, unakosea.
Kaja na gari yake ile Alphard kaa delivered ile.
Saa 12
Kwa hiyo sasa kwa sababu mimi nafanya biashara na Mwijaku ana uwezo wa kunipa numbers.
Msikizeni, mwache tajiri aongee basi kidogo.
Na hata Doto aliniambia bwana wewe tunafanya biashara. Hivi vitu vingine vidogo vidogo tunaachana navyo tunapiga kazi. Kwa hiyo Mwijaku yuko hapa na ameshaokota.
kabisa kiukweli, 4,500,000 kanipa.
Kwa hiyo sio kama hajaokota.
Mwijaku, unajutia ulichokifanya?
Kwa tajiri. Yeye akatae akubali, yeye ni tajiri.
Jamani, ile halijasoma sasa hivi nitaomba msamaha.
Yeye akubali akatae, siombi msamaha, yeye ni tajiri zaidi, yeye ni tajiri.
Haya, unaulizwa, omba msamaha. Omba msamaha. Haya, mshike miguu, mshike miguu kama mwana.
Omba msamaha
Mshike miguu,
Ngoja nimalize,
Mwijaku.
mshike miguu, mshike miguu.
tulia wewe. Ninaposema tajiri, nyinyi, huyu mwenyewe anakataa.
Mshike miguu watu waone.
Ngoja niongee, funga mdomo.
Mshike miguu watu waone.
Ninaposema tajiri sio pesa benki.
Huyu si tajiri, mfanya biashara.
Mimi siwezi kuja kwa beti, toa hela yako benki tuone una shilingi ngapi.
Ili halina akili.
Huyu ni mwekezaji, hela yake ipo nje.
Linaongea hapo linajirudia.
Hela yake ipo nje, kawekeza nje. Sema wewe kubali, kataa. Wewe ni mfano wa kuigwa kwa vijana.
Kidole na macho hicho wewe.
Wewe unatakiwa vijana sisi tukuige, tukuige kupitia wewe.
Kidole na macho wewe. Unaona unavumilia mengi mkinga naye.
Sasa wewe upo.
Sogea, sogea. Sogea. Nitakupasua sasa hivi.
Ndugu yangu tajiri, una swali lingine?
Fredi, nina swali nyingine.
Wasikize waandishi wa habari.
Nilikuwa najiuliza investment kwenye duka hili, ukubwa, umekuja na timu kubwa sana. Mwijaku anasema kota milioni 4 na 500,000.
Na 500,000, acha kupunguza mpumbavu.
Kuna list ya wasanii wengi ambao pia wataperform baadaye. Najiuliza na waandishi pia.
Alikiba milioni 100.
Eh bana, kumbe mna
Alikiba milioni 100.
Milioni 100.
akili sana waandishi wa habari.
Yes.
Sasa hilo ndo nilikuwa nakuuliza. Sio huyu mbwege anapiga piga kelele.
Najiuliza kwa pesa ambazo umewekeza, alafu bado watu wananunua nguo 10,000. Inakuwaje hii?
Nguo 10,000 na 5,000.
Wakati na 5,000 pia upatie hasara, kwa sababu tegemea enda nguo zingekuwa kama maduka mengine huko gharama kubwa sana. Inakuwaje bei ni ndogo alafu umewekeza sana?
Unajua nature ya
Jamani, tajiri jamani, ukiona paka mtu kashafanya bajeti hiyo ina maana kashajua faida na hasara.
suna mic wewe.
Huyu ni mfanyabiashara mkubwa, ni dilamani mkubwa kwenye nchi. Kwa hiyo kajua mapungufu ya wananchi, nipate wapi faida, nipate wapi wateja. Ndio maana kaamua nguo 5,000 10,000. Kwa hiyo kwa huyu kwake yeye inamletea riski. Faida na faida na hasara ziko hapo hapo. Huyu ni mfanyabiashara, lazima akubaliane na yote, kwa sababu anazidi kujenga jina lake, anazidi kupanua wigo wa kibiashara. Kwa hiyo hata kesho ukisikia nguo kauza 2,000, ina maana tayari kashaona malengo ya baadaye itakuwaje.
Hebu kazie kidogo hapo, tajiri akazie kidogo Akazie
Freddy, okay.
Akazie nini?
kidogo.
Hii ni kama CSR anafanya.
Okay, sasa iko hivi, unapofanya biashara, biashara yote ni unatengeneza model ya kufanya biashara hiyo. Model ya biashara ya Vunja Bei tunayofanya ni kwamba sisi tunauza sana tunapata faida ndogo. Yaani tunataka tukiuza, maana yake kama wewe unaweza kuuza item tatu ukapata 10,000 10,000 utapata 30,000. Mimi nauza item 1000 napata 500 500. Ndio model ya Vunja Bei. Sasa model ya kuuza kupata faida ndogo ndogo huwa inaleta faida mara nyingi kwenye long run. Unapofanya investment, unafanya investment ya muda mrefu itakurudishia, ama ufanye muda mfupi ukurudishie haraka. Sisi tuna invest ili tuweze kupata faida kwa muda mrefu. Kwa hiyo hicho tulichokifanya leo hakitarudi leo. Lakini leo nikuhakikishie kwamba hakuna duka lolote la nguo maarufu Morogoro kama Vunja Bei. Msimamishe maduka yote.
Yaani kiufupi hiyo inaitwa fursa kwa wakazi wa Morogoro.
Na kuna maduka hapa, kuna maduka anaweza kafika labda 500, 600, sijui. Ila hakuna duka lolote anaweza kasimama kwenye umaarufu na Vunja Bei. Lakini sisi ni siku yetu ya kwanza. Tukiita watu 10 hapa tuwaulize unajua Vunja Bei au unajua duka fulani fashion wear huko, utasikia sisi ndio maarufu kuliko Morogoro nzima. Kwa hiyo sasa tulichokifanya kwa wana Morogoro, kwa sababu wametupokea vizuri, tumeamua kuwapa zawadi. Hizi nguo sisi tunazo nyingi, store ziko kibao. Kwa hiyo tumeamua leo wanunue nguo kwa 3,000. Hakuna kitu kinauza zaidi ya 10,000 hapa. Ni 3,000, 5,000, 10,000, 3,000, 5,000, 10,000.
Rudia tena bei tajiri, watu wasikie.
Kwa hiyo
3,000,
Acha kumuingilia matajiri
tunapokuuzia
5,000, 10,000.
akiongea, funga mdomo.
Nenda mshamba. Sasa unamwekea hivi ndio nini?
Unaongea maneno ya kunywa kunywa.
Acha mambo ya pididi, usimwekee hivi mkono, watu watakushtukia vibaya.
Kwani wafikiri huyu anaweza kukubali, huyu anaweza kukubali mafuta huyu?
Sasa kwa nini unamfanyia hivi mkono?
Wewe unaweza kukubali mafuta?
Watu wanakuangalia kamera hapa.
Huyu hawezi kuingia kwenye nyumba za watu.
Unamwekea mwanamume mwenzio hivi bega?
Wewe unaweza kukubali mafuta?
Haya.
Tumalizie kwanza kumsikiliza
Kiba amefika kule.
Mfano
tajiri.
Sawa, labda kwa Morogoro ni kubwa kwa mtu mwingine ambaye asipoelewa.
Toa mkono Mwijaku kwa mwanamume mwenzio.
Morogoro ni hapa ni sehemu gani?
Na
Hapa ni sehemu gani? Location ni sehemu gani hapa?
hapa ni Morogoro mjini, panaitwa Juwata.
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 Kwa Binzo.
Au na kuna stand ya bajaji iko pale.
Kielele yule.
Kwa kusema stand ya bajaji Juwata,
Au kwa Binzo.
Kielele huyo.
umefika kwa Binzo wanaita.
Kwa Binzo. Yaani mtaa maarufu kwa Binzo. Pale ambapo Binzo ni pale.
Watu hata kujui huko, hawana hata kaika na wewe.
Sio anijui mimi kwangu nitakufunga.
Watu hata shughuliki na wewe.
Watu jamani, njoni mchukue hela hapa. Waandishi wa habari mmekula.
Subutu.
Freddy, mi na swali la mwisho.
Subutu. Nakufa hapa hapa.
Samahani Doto, samahani Doto.
Haya.
Freddy, wewe sio mtu ambaye pia mara nyingi huwa tunakutana kutana na sio mtu fulani ambaye mara nyingi unafanya interviews, kwa sababu pia leo huko hapa mimi na imani pia tutapata jibu sahihi. Kwenye mitandao tumeona wewe na Diva the Boss like mmekuwa mna trend sana, mmeonekana ni watu ambaye pia kama mpo kwenye mahusiano. Wewe haujazungumza, Diva amekuwa akizungumza kwenye interviews. Tuambie kitu gani kinaendelea, ni kweli mpo kwenye mahusiano na hii story kwamba anataka kukuzalia ni la kweli? Thibitisha pia hapa.
Hiyo story ya kwamba anataka
Bingwa naye umezidisha. Unataka kuzaliwa tena?
kunizalia, sio kuzaliwa.
Kukuzalia.
Hiyo story ya kwamba
Tajiri uone hata haya, wewe mfa biashara.
lakini kizazi ninacho mkubwa.
Una matukio wewe.
Sasa kwani mgumba huyu?
Kumbe anaongea huyu mwendawazimu ya kweli.
Mimi mgumba.
Naomba ajibu basi kuhusiana na issue ya Diva.
Sawa sawa.
Kwa hivi Diva ni rafiki yangu na nimekuwa nikiongea naye kwenye simu mara nyingi na nimekuwa pia hata usiku Diva mara nyingi na sio sana ila naongea naye muda
Za usiku. Mnaongea usiku sana eh?
Wanaongea nini?
wote.
Usiku sana.
Na huwa akiwa kwenye kipindi huwa ananipigia simu, nadhani huwa unasikia tunaendaga live na nini, tunafanya conversation za mambo ya mapenzi na vitu kama hivyo.
Huyu kielele huyu.
Kwa hiyo Diva alikuja na proposal yake ambayo hiyo proposal nadhani mimi hakuniambia kwanza, aliiweka wazi
Ya kumzalia.
Waandishi wa habari waambea.
na baadaye akaniambia. Mimi nilikuwa nafikiri anatania, lakini baadaye nimeanza kuona kwamba yuko serious. Alichokisema kama umemsikia vizuri, hajaongelea mambo ya mapenzi. Amesema yeye kuna vigezo na vitaka kwa mtoto wake anaviona kwangu, kwa hiyo anaomba tufanye kitu. Kuna kitu kimoja wanaita IVF nadhani, IVF unapandikiza.
Plan.
Kwa hiyo ukienda kwa mfano kama nadhani Dar es Salaam tunao sasa kuna kitu wanaita sperm bank, yani kwamba unaenda unaweka mbegu zako pale, kwa hiyo anaweza akaja mtu yoyote akapewa mbegu zako. Kwa hiyo yeye na amesema hataki kukutana na mimi kimwili, anataka mimi nifanye kudonate kwa mbegu hizi hapa. Yeye sasa atasema nataka kuzaa mtoto mmoja, wawili, watatu, atajua yeye. Kwa hiyo hiyo ni proposal yake.
Na wewe uko tayari kutoa mbegu zako? Hilo swali.
Sasa kwa sababu yeye ameshajibu, ameshasema na ndo ameanzisha, na mimi niko kwenye mchakato wa kufikiria, kwa hiyo na mimi nitajibu.
Okay.
Lakini unajua process ya kutoa mbegu eh?
Nitajibu kwamba nitamjibu. Sasa mimi nitamjibu yeye mwenyewe. Yeah.
Sio public.
Lakini yeye anazungumza public.
Kwa sababu na nikiwa Dar es Salaam nadhani na ameniambia tuonane.
Una kikao naye usiku.
Oya, huyu mnafiki huyu.
Ah, kweli mnaonana usiku.
Hapana.
Ah, mnaonanaga usiku, hamuonanagi mchana.
Tutakuita utamoderate kikao chake.
Lakini Freddy unamfikiria fikiria lakini si ndio?
Haujawahi kuonana naye mchana.
Kwenye
Kwenye hili ambalo pia yeye amelizungumza.
kuna rais wetu mmoja aliwahi kusema tuzaliane, tuwe wengi zaidi. Nadhani tunaendelea kuyaishi maneno ya baadhi ya marais wetu
Mstiri.
Yes.
ambao walishapita. Kwa hiyo mimi nadhani
Niwakumbushe tu tunalipa kwa kadi, pia tunalipa
Huyu nani anaongea?
ni jambo jema.
kwa simu.
Ni jambo jema.
Hakikisha mwenye hela alipe kwa simu pale, sawa?
Jamani yule anaipenda kazi kweli
Hapo mlangoni tunalipa
Wewe
tajiri.
kwa simu, hela shika
ulikuwa una maiki.
Oya, maiki kwa wapi wewe?
mkononi, na hapo mpange njia watu washuke. Jamani, tumeomba tusikimbizane
Mwambie acha kelele.
Halo, halo, acha kelele wewe, acha kelele.
hapo, natakiwa mpande na njia moja tu, usipande na njia mbili.
Wewe uliokuwa wewe tunafanya interview wewe kichogo. Wewe naye vipi?
Wewe watu wanakamata huku bwana, wewe ngoja nimalizie maelekezo,
Tulia, tuko kwenye interview kichogo kirefu.
Anaitwa Kendrick Lamar.
tembea
Tulia bwana, huku tuko na mwenye mji mwenyewe, CEO Vunja Bei namba 1, mshamba wewe kichogo. Endelea tajiri. Wewe Roja naye unanigombanisha na watu. Ugomvi wako mimi naye hujaisha. Endelea tajiri. Roja mwanangu, alikuwa anafika tukatangaze viwanja ana njaa, pasu kwa pasu.
Lazima nimependa unavyoheshimu waandishi wa habari.
Miaka 4.
Sasa hivi umenifurahisha. Umeongea maneno mazuri kwa Roja.
Hongera sana dogo.
Hongera kwa hili, tunakupa mkono.
Hongera sana.
Ya no, hiki nimependa.
Nikwambie kitu tajiri. Hawa ndio wanaofanya sisi jamii tutambue.
Safi.
Sawa.
Umeona niliwaambia ni mkimpa discipline atanyoka, mmeona?
Kwa hiyo kwenye maisha tofauti, hamna mtu alompa mwenzio dipsini wewe.
Niliwaambia waandishi. Mmeona alivyonyoka? Walikupa discipline, kanyoka.
Wenyewe walikuwa wanakufa njaa bila mimi.
Safi.
Huyu Roja alikuwa kesi anatumia message, blaza yaishe, blaza yaishe.
Mmeona? Siku zote wapeni abwe, hapana.
Huyu hapa. Sema wewe na kichogo chako wewe.
Ah, wa habari. No, unatakiwa wewe. Mlikuwa mnadharaulika, jambo muhimu ili wewe.
Vunja.
Ili mmedharaulika, mlituka. Aliwaambieni maneno ya kashfa wa Zanzibar, mmesahau.
Mgombanishi huyo.
Amekaa vizuri sasa hivi, lazima tumwambie amefanya vizuri. Wewe unataka kutoa hichi. Kafanya vizuri, amenyooka.
Mgombanishi huyo.
I'm so proud of you.
Sasa ule ajua Zanzibar alotokea.
Mimi nikupongeze.
Tumalize interview.
Okay, Mwijaku.
Doto usipige ndugu yangu. Nikupongeze.
Tumalizie hiyo issue ya
Ngoja, ngoja tajiri. Tajiri, umeongea vizuri kwa waandishi.
Umeyataka nilikwambia.
No, nisikize Doto.
Yaani huyu upande anakufurahisha, upande anakuchukiza.
Doto nisikize. Doto nisikize. Doto nisikize. Umeongea vizuri sana kwa waandishi wa habari. Lazima nikupongeze.
Lazima tuwaheshimu, tuwathamini.
Lazima nikupongeze. Hicho ndio ninachokitaka.
Tofauti zipo tu kwenye maisha. Wewe uone gorofa si lako, lakini unang'ania lako.
Kabisa. Sawa. Sawa. Sasa mfungulieni mwe mnamuona.
Akili wewe. Roja moja tajiri, roja muda.
Sawa.
Tumalizie kuhusiana na issue ya Diva kwanza eh.
Huyu ashindwa kuja mmeongea
Kwa hiyo tumalize basi.
Mwijaku, sorry, tumalizie issue ya Mwijaku.
Kwa hiyo issue ya Madam Diva ni kwamba ile ni proposal yake, ni maoni yake, yuko free kusema anachokitaka. Kwa hiyo na mimi nitamwambia, nitamjibu ambacho anataka soon, kwa sababu sikuwepo, nadhani najua nimerudi juzi kwa ajili ya kuja kufungua duka, nilikuwa China. So kwa sababu mimi nina mpenzi, kwa hiyo nina mpenzi.
Una mpenzi. Sio Diva tena.
Nina mpenzi wa siku zote. Na Diva amesema, ndio maana nimemwambia Diva hamjamuelewa, ameinsist yeye hataki mapenzi.
Mpenzi wako ameichukuliaje baada ya kuona Diva?
Wewe huyu ana mpenzi amtoe wapi?
Amesema ana mpenzi.
Amesema mwenyewe.
Hana mpenzi. Tajiri, acha kuongea uongo bwana, acha kuongea uongo.
Amesema mwenyewe.
Mimi sipendi.
Wewe mpenzi wangu mjui.
Huna mpenzi.
Wewe mjui mpenzi wangu tena wewe.
Mlishaachana, mlishaachana. Mlishaachana.
Nani Hamisa au?
Haya.
The door is open.
Unaona kazi nakwambiaga.
Wewe jiweke.
Wanawake wengine wanakusaidiaga biashara hela.
Diva amekuja, jiweke, mpe mbegu wazee.
Huyu anaharibu chini huyo.
No, hayupo mahusiano hapana. Huyu ategemee mwanamke kupata hela kwanza, anakudharau.
Mitikasi wanapeana mitikasi.
Hapana, hakuna mwanamke anaweza kumpa mtikasi.
Huyu mfanyabiashara kwa nini unadharau kina mama?
Huyu kashavuka.
Kina mama nao wana hela.
Hapana, huyu biashara yake haihusiani na mahusiano.
Nenda chao wewe no. Basi ukiona oya, ukimwona huyu hela zingine anapewa naye. Acha ushamba, huyu binadamu.
Kumbe tajiri unapewa hela.
Huyu mshamba nini?
Ila Fred, ukiangalia Diva ana sifa za kuwa na mtoto
Sasa kumbe useme wasiwasi, kumbe unapewa hela.
Mtoto na wewe, sio?
wako. Yani ukimwangalia
Kwa jinsi ambavyo unavyojiona hata wewe.
Mimi kwa kweli ambaye ana afya nzuri, mrembo.
Asiwe kichaa.
Yani asiwe na hata kama ni kichaa anaweza akazaa mtoto tutamsaidia.
Mpe akili.
Yaani huyu
Si kama yule mwanamke uliachana naye.
Yupi huyo?
Okay. Malaika au?
Anajijua mwenyewe. Usi unamjua.
Okay.
tajiri unataka kukaa kule. Huyo mnafiki atakugombanisha, achana naye. Wewe na ukimwona juzi uko kwenye conference si contract unataka tena wewe naye wewe.
Hiyo nimekusikiza dada.
Achana naye huyo mgombanishi. Hata unamtaja una malaika wapi na wapi? Acha kumtaja wake za watu wewe.
Kwa maana Fred, kwenye hili swala la Diva uko tayari nalo?
Nimesema kwamba mimi sikuwa, hapana, siwezi kulijibu hilo sasa kwa sababu ni kitu ambacho mimi nilikuwa kwenye biashara.
Bwana yuko tayari, maana mnamtia uzito kwenye maisha. Sema uko tayari wewe binadamu. Waandishi wa habari wanakupa changamoto.
Kwa nini mnapenda sana hicho kitu?
No, tupate jibu kutoka kwako. Diva kabisa ameongea vitu vingi. Ameingia di studio anarekodi nyimbo.
Diva aliongea wapi?
Ameongea kwenye interview.
Aliongea wapi?
Tumefanya naye mimi interview.
Interview. Na baadaye alipost Instagram.
Alipost, amekupost picha yako na hata pia alifanya
Yes, alipost na nyimbo pia alifanya.
Basi na mimi nitajibu hivyo hivyo.
place akasema kwamba anapenda kifua chako.
Wewe kumbe kashakiona hadi kifua chako.
Kasema
Tajiri unamdhalilisha.
Bwana.
ameingia di studio
Nani kakiona?
Chako siki hapa.
Bingwa kweli bingwa.
Alice peke yake ndo kakiona. Yaani hadi kifua
Alice peke yake.
Bingwa naye
yaani kakiona.
Ngoja, msali Alice peke yake.
Ndo
unatuangushaga wewe, una haraka
na
amekiona kifua changu.
kweli.
Mwijaku.
Ni kweli wewe nani anakuona kifua chako?
Mwijaku na ameingia studio mpaka amerekodi nyimbo. Amechonga mpaka kidani kimeandikwa F Fred Vunja Bei.
Vunja bei.
Ndugu yangu, umempa nini mtoto wa watu? Wakinga jamani, kweli wachawi.
Kumbe safari ya juzi China ulikuwa naye.
Na anasema amekusave kwamba hawezi.
Hapana.